Bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika media yako hii hapa ambayo mimi ni PinkLion, bwana Simba wa Pinki kabisa. Yes, unaweza kuniita hivyo, lakini pia bwana, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba unapata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile, lakini pia tunaweza kukusanukia zile siri ambazo wewe ni ngumu sana kuweza kuzipata sehemu yoyote, lakini hapa hapa. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana basi ni baby mama wa Diamond Platnumz, lakini leo nikiwahusisha wawili ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini pia Tanasha Donna Oketch. So kila mmoja amekuwa akielewa kwamba Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya vitu ambavyo ni vitu viwili tofauti sana, na hawa wawili ni kama vile wamekuwa hawapatani na kila mmoja amekuwa akiongea cha kwake kutokana na vile ambavyo amekuwa akimchukulia mwenzake. So ni kama vile Zari alivyokuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania, Tanasha Donna Oketch kama vile alimute, lakini pia ni kama vile aliweza kununa kutokana na vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania. Lakini pia kitu kingine ambacho kiliweza kuhappen pia ni pale ambapo Tanasha Donna Oketch pia aliweza kuja katika kipande hiki hapa, ambapo Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao aliweza kutokwa povu sana, lakini pia watu wengi wakizungumzia na ikawa chanzo cha Zari the Boss Lady kuweza kumblock Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kublock familia nzima ya Diamond Platnumz. So kitu hichi hapa unaweza kuona kabisa kwamba ni ile love ambayo Zari the Boss Lady yuko nayo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ukimwona mtu fulani ambaye amekuwa akifanya vitu fulani hivi ambavyo ni stupid kwa mtu na ambavyo havipo sawa kwa mtu, basi aidha mtu huyo hapo amekuwa akimpenda sana mtu huyo hapo. So ni kama vile amekuwa akidata sana na amekuwa akisikitika sana kwa kile ambacho amekuwa akimuona Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia kwa muda mrefu. So bwana, ni kama vile imekuwa ikionekana kabisa Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao ni paka na chui na hawawezi kuelewana kabisa. Lakini bwana, nikusanukie tu kitu ambacho kimeweza kutokea juzi kati jana hivi, Diamond Platnumz aliweza kuongea video call na Naseeb Junior, lakini hapo hapo akaweza kuinteract ama akaweza kuwaunganisha Tiffah lakini pia na Naseeb Junior, kitu ambacho watu wengi hawajaweza kutegemea. So unaweza kuona ambavyo ukaribu wa Tiffah lakini pia na Naseeb Junior ambao umeweza kufanywa na Diamond Platnumz unaweza kuleta pia matokeo chanya sana kwa wazazi wawili hawa hapa, nikimaanisha Tanasha Donna Oketch lakini pia na Zari the Boss Lady, kwa sababu unaweza kuona the way kila mmoja alikuwa happy, picha ilikuwa inajionyesha kabisa the way ambavyo Tiffah alikuwa anaonekana, lakini pia the way ambavyo Naseeb Junior ambavyo amekuwa akionekana pindi ambapo walikuwa akiongea wote katika video call. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwapenda sana watoto hawa wawili, lakini nikimaanisha Naseeb Junior lakini pia nikimaanisha Tiffah, na ndio maana unaona kabisa ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa wakipewa sana first priority kutokana na vile ambavyo yeye moyo wake Diamond Platnumz ameweza kuuchagua na kuweza kuwapenda watoto hawa wawili. So kitu hiko hapo kiliweza kushangaza sana kama Zari the Boss Lady aliweza kumruhusu mwanaye Tiffah kuweza kuongea na baba yake, lakini pia akiweza kuwa connect na Naseeb Junior. Unaweza kuona kabisa ni kitu kimoja ambacho kina upendo mkubwa sana, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa na respect kubwa sana na kila mmoja amekuwa akikipenda kitu kile pale kutokana na the way ambavyo kila mmoja ameweza kuchukulia. So mashabiki wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz kwa sasa hivi, kwa sababu Diamond Platnumz kwa sasa hivi amekuwa mmoja kati ya watu ambao hawana hasira kabisa na baby mamazi wake, kwa sababu tumekuwa tukiona kabisa kwa zamani kwa kitendo ambacho Zari aliweza kukifanya cha kuweza kumtambulisha mpenzi wake mpya, basi kitu Hicho hapo kingeweza kumletea matatizo kama ni way back, kwa sababu Diamond Platnumz zamani alikuwa na wivu sana wa kimapenzi, lakini sasa hivi ni kama vile yeye ameshaamua kuacha sasa kwamba baby mamas wake waweze kumove on. Kama mtu ameamua kupata mtu basi awe naye tu, lakini yeye pia akaendelea kufanya harakati zake za music, lakini pia ameendelea kukuza brandi zake za Wasafi Media, nikimaanisha Wasafi TV, lakini pia Wasafi FM. So kitu ambacho amekuwa kikifanya Diamond Platnumz kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smart, lakini pia ni genius sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu Diamond Platnumz unaweza kuona the way ambavyo amekuwa akifanya mambo yake, amekuwa akifanya kikamilifu sana, lakini pia amekuwa akifanya hali ya kuwa ametulia sana, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Diamond Platnumz aonekane ni mmoja kati ya wanaume ambao wako smart sana, lakini pia wako makini sana. So unaweza kuona Diamond Platnumz anataka kuwarudisha Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady waweze kuwa katika maelewano kama vile ambavyo Tanasha Donna Oketch na Hamisa Mobetto wenyewe tayari wameamua kupendana kivyao vyao bila kusababisha Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo sasa akaona akifanya kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady, kwa sababu unaweza kuona bifu ambayo ipo kati ya Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady si kubwa kama bifu ambayo ipo kati ya Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto. So unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa hampendi kabisa Hamisa Mobetto, kwa sababu yeye anaamini kabisa Hamisa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kusababisha penzi lake yeye na Diamond Platnumz kuweza kuingia dosari, kwa sababu wakati Zari yupo na Diamond Platnumz ndio kipindi ambacho Hamisa Mobetto aliweza kuja kuingia katikati na kuweza kumzalia Dylan. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kiliweza kumuumiza sana Zari the Boss Lady, lakini pia Zari the Boss Lady kufikia hatua mpaka kuweza kuachana na Diamond Platnumz. So unaweza kuona ile bifu ambalo lipo kati ya Zari na Hamisa ni kubwa sana, na mtu yoyote kuweza kuwabondi na kuunganisha kuwa kitu kimoja basi ni vigumu sana, kwa sababu kutokana na vile vitu ambavyo wao wenyewe wameweza kufanyiana. So bwana, nikwambie tu kwamba kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa Zari na Tanasha kwa sasa hivi ni step nzuri sana, kwa sababu ukiona watoto wanaongea, so ni kitu kirahisi sana pia kwa wakubwa kuweza kuongea, kwa sababu kama Tiffah na Naseeb Junior wakiweza kuelewana sana kwa ukaribu sana, basi kitu hicho hapo kinaweza kusababisha hawa hapa wakawa ndugu kabisa na hawa hapa wakaelewana kabisa, lakini pia ikawafanya zile tofauti za wazazi wao pia zikaweza kuwekwa pembeni, kwa sababu tunajua siku zote Tanasha ni mtu ambaye anaonekana yupo cool sana na anaweza kupatana na mtu yoyote wakati wowote, lakini Zari kila mmoja anamjua ni mmoja kati ya watu ambao wana mihemuko sana na ni mmoja kati ya watu ambao wasingeweza kukubali fighting ile na akaweza kushindwa kirahisi, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Zari siku zote kimekuwa kikimponza sana, kwa sababu Zari ni kama vile ni mbishi na hataki kabisa kila pambano yeye ashindwe, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakimuona Zari ni Mswahili, Zari vile, Zari hivi, lakini Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kitu kwa maana moja au nyingine, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wako smart sana, na ukimwona mwanamke mpaka akaitwa boss lady, ujue sio mtu wa kuchukulia poa hivyo, hata kama kweli atakuwa na mapungufu yake, lakini pia kuna kitu ambacho ameweza kukiona ndani ya boxi. So unaweza kuona Diamond Platnumz kitu ambacho ameweza kukifanya kwa Tiffah, lakini pia na Naseeb Junior kuweza kuwa bondi, lakini pia kuunganisha, kuweza kuongea pamoja, ni step nzuri pia ya kuweza kuwapatanisha Zari the Boss Lady, lakini pia na Tanasha Donna Oketch. E bwana mtazamaji wangu fans, nina imani pia utakuwa na comment yako kubwa sana, so unaweza kudrop comment yako kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukusanukia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.